Mwenyekiti, ukiyasikiliza haya maoni na pengine kwa ugumu wa kufanya maamuzi, kwa sababu ulishafanya maamuzi na kurudisha kiuongozi haileti picha nzuri, pengine itaonyesha udhaifu hapa na pale. Si tukuombe, utaratibu umevunjwa. Tunajua kabisa kwamba bodi haikukaa bado, sawa? Bodi haikukaa na it's heartbreaking kuona wanamuziki wa injili tena wanadanganya kwa sababu ya kusema ajenda hiki kitu sio sawa. Tunajua bana story yote. Ado, tunajua bana story.
Wapi hapa?
Sasa sisi mambo yote achana nayo. Nisikilize Ado. Mambo yote achana nayo. Kwamba vigezo vya nafasi ambayo mmeitoa inatakiwa kuwa na aina fulani ya elimu, inatakiwa kuwa na aina fulani ya uzoefu na criteria nyingine ambazo mtu mliyemchagua hana. Kwa hiyo sisi tunachoomba, pengine ni ngumu kufanya maamuzi hapa hapa, mnataka mkae sasa bodi ikae kweli, kwa sababu haikuwahi kukaa. Tuwape masaa 48 mkakae, na tunachoomba mtuletee, hapana siku 5 za nini? Masaa 48. Masaa 48 Ado, na mtuletee maamuzi ambayo yataturidhisha. Kama watu wa taarabu wanamtaka Steve wake awe msemaji wao, watu wa dance wanataka Steve wake wabadilishe katiba yao na ni waruhusu kuwa na Steve wake kama msemaji. Sisi hapana, katiba inasema wazi, criteria zinafahamika, na sisi tunataka msemaji anayekidhi vigezo vinavyotajwa na katiba. Kwa hiyo 48 hours ndugu yangu, tunaomba rasta hapo nyuma, nafikiri unanisikia. 48 hours tunaomba mtuletee jibu ambalo litaturidhisha, twende pamoja kutoka hapa. Hatutaki kupoteza muda kwa ajili ya kitu cha namna hii. Kuna vitu vingine vya msingi, mirabaha, sijui matuzo, manini, vitu vingi ambavyo tunatakiwa kuvijadili.
Na mchakato wa kuang'oa nyie, yani vitu ni vingi.
Na
Faridi, usiwe kama Yuda kwenye Biblia Faridi. Unatusaliti ndugu zako, unatusaliti. Unatusaliti Faridi ujue. Faridi angalie na posti. Karimu.